Yanayoendelea baina ya Irani dhidi ya mashambulizi kutoka Washington na Tel Aviv yamegawanyika katika nadharia tano. Tunayo nadharia ya kihistoria, tunayo nadharia ya kiulinzi na kiusalama, tunayo nadharia ya kiuchumi, lakini tunayo nadharia ya kistratejia na kimkakati, na ya mwisho tunayo nadharia ya kiteknolojia na kijiografia. Labda tuanze na historia kidogo kwa haraka haraka. Ukweli usiopingika kwamba Marekani na Israel kwa miaka mingi walikuwa wamevutiwa na jiografia ya Irani na kutaka taifa hilo liwe mikononi mwao kwa misingi ya kiulinzi na kiusalama.
Mm.
Mgogoro wa kwanza ulianza mwaka 1953 ambapo kabla ya hapo mwaka 51 Irani walifanya uchaguzi wakamchagua waziri mkuu wao anaitwa Mohamed Mossadegh.
Ndiyo.
Mohamed Mossadegh baada ya kuingia madarakani akawa amefuta makampuni yote ya kutoka Uingereza, Ufaransa na Ujerumani Magharibi ambayo alikuwa anachimba mafuta, gesi, uranium pamoja na madini mengine muhimu katika miji kama Isfahani, Tabriz, Bandar Abbas na miji mingine ya Irani, kwa sababu jiografia ya Irani ni kubwa sana na ina rasilimali nyingi.
Mm.
Huyo waziri mkuu Mossadegh baada ya kufukuza makampuni ya nje, tayari kikao kikakaa Washington kujaribu namna ya kumuondoa. Mwaka 53 Marekani na Israel wakatengeneza operation ya pamoja iliyopewa jina la operation ya Jax, ambayo ile yalitokea maandamano makubwa, yule waziri mkuu akakamatwa, hatimaye akafa. Ndipo Marekani na Israel wakaweka uongozi wa Shah, yani Mohamed Shah Reza Pahlavi.
Mm.
Uongozi huo ulikaa kuanzia mwaka 53 mpaka mwaka 78 alipoanza mapinduzi ya Kiislamu, ambapo bwana mkubwa marehemu Ruhollah Ayatollah Khomeini akafanya mapinduzi.
Mm.
Alipofanya mapinduzi akabadilisha uongozi wa Shah. Kiongozi Shah aliyokuwepo akakimbilia Marekani kupata uhamisho. Tayari serikali mpya ya Irani ikafuta yale makampuni ya Uingereza na Ufaransa na Israel ambayo ilikuwa inanyonya mafuta na gesi nchini Irani. Wairani wakasema wataanza kutumia rasilimali zao wenyewe. Mwaka 79 watu wenye itikadi kali wa Irani waliwashikilia mateka zaidi ya 444 wenye wa Marekani kwenye ubalozi kwa kipindi cha mwaka mzima na kupelekea aliyekuwa rais wa Marekani Jimmy Carter kushindwa uchaguzi wa mwaka 81. Mwaka 80 Marekani, Israeli na mataifa ya Ulaya yakaipa nguvu Iraki chini ya Saddam Hussein, wakaivamia Irani ili kuuangusha ule utawala. Ikapigwa vita ya miaka 8 kati ya Irani na Iraki, na vita ilivisha mwaka 88, vita ikatoka draw, hakukuwa na mshindi wala mshindwa mpaka mfalme wa Omani marehemu Sultani Qaboos alivyowasuluhisha. Mambo yakaendelea, likaja swala la nyuklia, Irani kuwekewa vikwazo, na Irani baada ya hapo ikatafuta washirika wapya wa kimkakati na kiuchumi ambao walikuwa ni Urusi na China. Mara baada ya kuwekewa vikwazo na Marekani, Umoja wa Ulaya, NATO na washirika wengine wa Marekani, Irani ikawa katika hali hiyo. Baadaye, baada ya Septemba 11 mwaka 2001, Irani, Iraki, Korea Kaskazini na mataifa mengine kama Syria yakawekwa kwenye orodha ya nchi za kigaidi mara baada ya Irani kuhusishwa kwamba inadhamini mitandao mbalimbali ya kigaidi Mashariki ya Kati, hasa makundi ya wanajihadi yenye mlengo wa Kishia. Makundi hayo utakuta kuna Hezbollah kutoka Lebanon, kuna wanamgambo wa Huthi kutoka Yemen, kuna watu wa Hamasi, Al-Fatah kutoka Palestina, kuna makundi ya Katabu Imam Ali kutoka Iraki pamoja na Syria na makundi mengine zaidi ya 15 ambayo yamesambaa maeneo mbalimbali Mashariki ya Kati.
Mm.
Hali iliendelea kuwa mbaya. Sasa Irani, Marekani na Israeli wakaamua kubadilisha mbinu na kuanza mtandao wa kuwashambulia maafisa wa kijeshi, viongozi, mawaziri mpaka marais wa Irani ambao kila wakitoka nje ya Irani wamekuwa wakiwashambulia na kuwaua kwa kigezo cha kwamba Irani amekuwa tishio kwa maslahi ya Israel na Marekani Mashariki ya Kati. Kwa mpaka kufika mwaka 2020 ni tarehe 3 mwezi wa kwanza, Irani na Marekani na Israel walimuua waziri mkuu, yani kamanda mkubwa wa kikosi cha Irani anaitwa Qasim Suleiman al-Qudusi, yule kamanda, na kupelekea hali ikawa mbaya mpaka tunavyozungumza tarehe 28 mwezi wa pili.
Mm.
Saa 12 asubuhi Israel na Marekani walifanya mashambulizi ambayo yanaitwa decapitation strike na kumuua viongozi wa juu wa kijeshi na usalama pamoja na Imam Ayatollah Ali Khamenei. Lakini huo ni mtazamo wa kijumla, lakini tutakwenda kwenye mtazamo wa kimkakati.
Ndio.
Ukumbuke kwamba Marekani, Israel na mataifa ya Umoja wa Ulaya yanataka kubadilisha uongozi nchini Irani kwa sababu wanataka kucontrol energy security, yani usalama wa nishati duniani. Ukiangalia kijiografia, asilimia karibu 20 ya meli za mafuta kutoka Mashariki ya Kati zinapita kwenye mlango bahari wa Hormuz ambao ni mfereji mwembamba sana, ni mlango bahari finyu wa kimkakati. Eneo hilo linatenganisha kati ya Omani upande wa kusini na kaskazini Irani, ambapo Irani ndo analinda ile eneo. Kwa kitendo cha Irani kucontrol hilo eneo na kuchukua ushuru wa zile meli, Israeli, Marekani na mataifa ya magharibi yanaona kwamba Irani ni tatizo. Ndio maana wanataka uongozi ubadilike ili aje kiongozi wanaomtaka wenyewe, ili waendelee kunufaika na ule mlango bahari. Ni kama vile wanachokifanya Marekani, Israel na mataifa ya Ulaya pale kwenye mfereji wa Suez. Kwa miaka mingi walikuwa wanagombana na aliyekuwa kiongozi wa kijeshi wa Misri marehemu Gamal Abdel Nasser, ambaye walimtoa wakaweka viongozi wao toka mwaka 73. Marekani wamekuwa wakiweka viongozi wao Misri ili kulinda maslahi ya mfereji wa Suez, kwa maana akija kiongozi mwingine ambaye sio wa kwao akiweza kuufunga mfereji wa Suez, hali inaweza ikawa mbaya na usalama wa nishati. Ndio maana umeona tu juzi Jumapili iliyopita Irani alipoufunga ule mlango bahari wa Hormuz umesababisha kupanda kwa gharama za mafuta na gesi dunia nzima. China, asilimia 40 ya mafuta ya China anayanunua Irani.
Ndio.
India, leo tunapozungumza Pakistani, shule zimefungwa na ofisi kwa ukosefu wa mafuta kutokana na kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo Israel na Marekani wanataka kucontrol biashara ya mafuta duniani kwa kubadilisha Irani. Lakini sababu nyingine ni mpango wa Irani wa nyuklia. Mwaka 2015 Umoja wa Mataifa kupitia mkataba wa nyuklia, nchi sita, Marekani, Uingereza, Ufaransa, China pamoja na Urusi jumlisha Ujerumani, waliwekea vikwazo Irani kwenye mkataba wa nyuklia 2015. Kipindi hicho rais wa Marekani ni Obama, kwamba kumwambia Irani apunguze urutubishaji wa uranium kwa asilimia 20 ili ibakie kwamba matumizi ya nyuklia ya kibinadamu kama kutengeneza mbolea, matibabu ya kansa, dawa na umeme, kuliko kuendelea kurutubisha uranium kwa asilimia 60 ili asije akatengeneza bomu. Kwa hiyo ndo hofu na wasiwasi wa mataifa ya magharibi kwamba huenda Irani anakoelekea kwa kutokana na teknolojia yake na sayansi yake ya kutengeneza makombora, anaweza akaongeza urutubishaji wa uranium na kutengeneza bomu la nyuklia, na Irani akawa ni nchi ambayo kwa kweli katishia usalama wa Israel wa Mashariki ya Kati. Na kama ujuavyo, Marekani na Israel, Israel ni Marekani, Marekani ni Israel, na Umoja wa Ulaya umekuwa ukisupport Israel kutokana na sababu za kisiasa, kiuchumi na kihistoria. Kwa hiyo lakini kitu kingine ni kwamba mataifa ya magharibi ambayo yanaongozwa na Marekani, Israeli na nchi zote ambazo hazijaingia kwenye vita, lakini kimoyomoyo zinaunga mkono kinachofanywa na Marekani na Israel. Ni kwamba Irani amekuwa akituhumiwa kuunga mkono vikundi mbalimbali vya kigaidi ambavyo vinahatarisha usalama wa Mashariki ya Kati, ikiwemo Hezbollah Lebanon, Houthi Yemen, Hamas, Al-Fatah na makundi mengine ya Kishia ambayo Iran anayaunga mkono na kupelekea usalama kuwa mgumu katika eneo hilo.
Ndio.
Lakini yote kwa yote, Marekani na Israeli wanataka kuiangusha Irani ili Israeli asipati mshirika yoyote ambaye anaweza akampa changamoto za kisiasa na kiusalama.
Ndio. Sasa kwa nadharia hizo zote ambazo umezungumza, unadhani lengo lao mara baada ya kuingia kwenye vita sasa watafanikiwa?
Sasa itategemeana na ustahimilivu wa Irani. Kitu kimoja ambacho naona hii vita inakuwa ngumu siku hadi siku, moja, kuna kanuni za kijeshi na kijasusi. Kanuni za kijeshi na kijasusi, mbinu za kijeshi na kijasusi ambazo wanatumia Israel na Marekani, ambazo walitumia kwenye mataifa mengine zikafanikiwa, naona kwa Irani imekuwa ngumu. Kuna mbinu karibu nne hivi za kijeshi na kijasusi, wanajeshi wote duniani wanajua. Mbinu ya kwanza inaitwa decapitation strike.
Ndio.
Decapitation strike ni kitendo cha kuingia kwenye nchi nyingine na kuwaua wale viongozi wa juu ili kuinyong'onyeza hiyo nchi kwenye kupanga, kujilinda na kushambulia. Wamefanya decapitation strike, wamemuua Khamenei na viongozi mbalimbali wa juu tangu mwaka 90 Na Marekani wameua zaidi ya viongozi 100 wa Irani kutoka jeshini, usalama, wataalamu wa nyuklia na wanasayansi mbalimbali, lakini bado haijafanya kazi. Na hata juzi, baada ya mwezi mmoja uliopita, maandamano nchini Irani ya kupinga uongozi wa kina Khamenei, wananchi wa Irani walivyokuwa wanaandamana, Marekani alijua akimuua yule Ayatollah Khamenei angetegemea kuona watu wengi barabarani wakiandamana kutaka uongozi mpya, lakini hali imekuwa tofauti.
Ndio.
Watu wanaiunga mkono serikali na imeonekana kama ni vita takatifu ya jihadi, na kama ujuavyo, Waislamu wanaamini ukifia kwenye njia ya haki unaenda moja kwa moja mbinguni. Kwa hiyo sasa hii sasa imegeuka kutoka kuipinga serikali mpaka kuiunga mkono na kutamani kufa. Hiyo ndio sababu vita inakuwa ngumu. Mbinu ya pili ambayo imefeli inaitwa surgical strike, kutokana na neno surgery, upasuaji. Surgical strike maana yake ni kwamba kabla hamjaingia kwenye vita mnaharibu miundombinu muhimu ya adui yenu ili akose kujipanga. Wameshambulia madaraja, vituo vya nyuklia na maeneo ya kijeshi muhimu, lakini bado Irani wanashambulia. Hili swali linawapa wakati mgumu Marekani na Israel kuingiza askari wa miguuni kwenye hiyo nchi, kwenye kuingiza askari wa miguuni Irani. Mbinu zingine ambazo zimefeli ni preemptive strike. Preemptive strike maana yake ni kumshambulia adui anayejipanga kukushambulia. Hata juzi White House Trump anasema Irani ni tishio, alikuwa anapanga kutushambulia, ndio maana tumemuwahi. Lakini jambo lingine ni proactive strike, kuwaua viongozi ambao wanadhani ni tishio baadaye. Hata hizi mbinu wanafanya mashirika yote ya ujasusi. Wameua viongozi, Israel ameua viongozi wa Yemen, Syria, wale wa makundi mbalimbali ya wanamgambo, lakini bado yale makundi hayaishi kama alivyokuwa anataka. Lakini cha mwisho ni mbinu ya mwisho ambayo wameitumia na imeshindikana, ni kujaribu kuzivunja serikali ambazo zinaiunga mkono Irani na Urusi Mashariki ya Kati. Wamefanya hivyo Syria, wamemuondoa Hafiz Bashar al-Assad ambaye ametawala tangu mwaka 2000 baada ya kufa baba yake. Wamemtoa.
Kimataifa.